Mtazamaji wa PMTV, karibu. Leo tuko na promoter wa Everybody Can Punch ECP, promoter Slim, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, sijui nyinyi.
Sisi tuko sawa sawa na tumefika hapa Mabibo.
Karibuni sana ndugu zangu.
Asante. Kuna jambo gani ambalo linaendelea? Mimi nafahamu kile ambacho kinaendelea, lakini kwa faida ya mtazamaji wa PMTV mwelezee kinachoendelea hivi sasa kuelekea usiku wa mlipuko pale Don Bosco.
Actually hapa tupo kwenye kupima. Fight yetu ni kesho Jumamosi. Kwa hiyo tuko hapa mabondia kupima uzito na kuverify kila kitu kuwa tayari na fight ya kesho. Yeah, so kwa penzi watazamaji, mashabiki wa ngumi na kila mmoja, fight yetu itakuwepo kesho kuanzia saa 1 Don Bosco, viwanja vya Don Bosco St. Peters, Oyster Bay. Unaona? Kwa hiyo tuko kwenye ndo tunaanza preparations hapa, mabondia wapime uzito. Nadhani kila kitu kitafuata kesho. Though na waomba wadau na mashabiki wakubwa wa ngumi wakaribie waje waangalie vijana wenye talent, kwa sababu mimi nadhani watu wananijua katika promotion yangu huwa naweka talented boxers ambao wana uwezo mkubwa na experience ya kupigana, ingawa baadhi hawajafahamika na watambuliki kwenye game, lakini wana skills. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki, karibuni sana kwenye fight yetu ya kesho.
Sawa, mwingine anaweza akasema kwa nini umeamua zaidi kuwapa nafasi wakati huu mabondia hao ambao tutakwenda kuwashuhudia Don Bosco?
Actually we believe in time. Nadhani huu ni muda sahihi ma underdog kufika on top. Najua ile tumekalili majina mabondia wakubwa na bora, lakini pia chini kuna watu wanaweza. Kwa hiyo sisi tumetaka kuwaonyesha kipaji chao na uwezo wao mkubwa, watu waone na wajue watu wanachokifanya. Everybody is a dreamer, so I think it's their time to show and to shine. So karibuni muone watoto na vipaji vyao.
Hongera kwa tunasema watengeneza njia. Hongera kwa kuendelea kuitengeneza hii njia. Kitu cha surprise ambacho kitamfanya kesho mtazamaji yule kutokea labda Bunju, Mbagala, sijui wapi aweze kufika Don Bosco kwa ajili ya kutazama hizo ngumi.
Actually we have prepared a real boxing fight. Yani nimeweka ma warrior. Sidhani kama kuna KO round ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Nimeweka watoto wenye ambao wako hungry, yani wana njaa na kitu wanachokifanya na ndoto zao. Kwa hiyo nimeweka wapiganaji, ndio maana nimeita usiku wa mlipuko, vijana watapigana, pata lipuka. I can't wait guys, wait to see and you guys come and see what we have on the table. Lakini kesho vijana wata